Siku ya jana tumepokea taarifa mbalimbali kuhusiana na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Queen Darleen kufunga ndoa. Lakini taarifa hizo hatukupata rasmi kabisa, ni taarifa ambazo kiukweli kabisa zilikuwa ni taarifa za ghafla sana, na hata hicho kitendo cha ndoa inaonekana ilikuwa ni ndoa ya ghafla sana, kwani mama mzazi wa Diamond Platnumz alisema alipigiwa simu siku ya juzi na Queen Darleen kwamba ameamua afunge ndoa, lakini watu wengi walijiuliza kwa nini ndoa ya Queen Darleen haijawa rasmi kabisa kama zilivyo ndoa nyingine, haijawa ndoa maarufu kama zilivyo ndoa mbalimbali za wasanii. Basi huenda siku ya leo tumepata majibu mazuri kabisa kuhusiana na ndoa ya Queen Darleen kufungwa mpaka taratibu zote zimefanyika, ilikuwaje? Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story. Basi baada ya taarifa hizo kusambaa sana Instagram pamoja na mitandao mbalimbali, watu wakaanza kujiuliza Queen Darleen kwa muonekano wake ule pamoja na itikadi zake zile ameolewa na mwanaume gani? Basi kuna picha moja ambayo kwa mara ya kwanza ilipata kusambaa Instagram na kusema kwamba huyo ndiye mwanaume ambaye ameolewa na Queen Darleen. Hapo wambea tulipata kuona tu picha kwamba yule ndio mume wa Queen Darleen, lakini hatukuamini sana, kwani hatukujua hata jina, hatukujua hata background ya huyo mwanaume ni nani. Lakini baada ya masaa kadhaa kuna picha pamoja na majina na information mbalimbali kuhusiana na huyo mwanaume zikatufikia kwamba huyo ndiye ambaye amepata kumuoa Queen Darleen. Huyo jamaa anaitwa Isiaka, ndiye mwanaume ambaye amemuoa Queen Darleen. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yameibuka kuhusiana na jamaa Isiaka pamoja na Queen Darleen. Huyu inasemekana ni mume wa mtu, ana mke wa kwanza kabisa, lakini pia ameamua kumuoa Queen Darleen akiwa tayari kwenye ndoa. Yaani kwa maana hiyo kwamba Queen Darleen ni mwanamke wa pili au mke wa pili wa bwana Isiaka. Sasa kuna story mbalimbali ambazo zinaendelea. Inasemekana kwamba Isiaka pamoja na mke wake wa mwanzoni walikuwa hawapo kwenye mahusiano mazuri. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine Isiaka ilisemekana kwamba alijichukulia maamuzi mkononi na kuamua kufunga ndoa nyingine na Queen Darleen. Sasa swali ni kwamba je, hii ndoa iliamuliwa kwamba iwe ndoa ya siri au ilikuwaje? Ndio maana hata Queen Darleen hajafanya sherehe. Haya yote tunaenda kuyafahamu huko mbeleni. Jana dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma alipata kusema kwamba hii ndoa hawajafanya sherehe, lakini sherehe itakuja hapo siku za mbeleni kidogo, na hiyo sherehe itakuwa ni sherehe babu kubwa. Lakini pia ukiachana na maneno ya Esma, kuna interview ambayo siku ya jana pia alifanyiwa mwanadada Queen Darleen. Alisema yeye anaona ni jambo la kawaida kabisa kuolewa kama mke wa pili. Moja kwa moja kupitia mitandao ya Instagram, kuna picha mbalimbali ambazo zimeanza kuvuja sasa, ambazo zikimuonesha Isiaka pamoja na mke wake wa zamani, yani mke wa kwanza, lakini pia kulia pale imeunganishwa na picha ya Isiaka pamoja na mke wa pili kwa maana ya Queen Darleen. Sasa kuna peji moja ya udaku ambayo imepata kuandika maneno yafuatayo. Imesema kushoto ni Isiaka na mke mkubwa, lakini kulia ni Isiaka na mke mdogo, yani Queen Darleen. Naambiwa Isiaka na mkewe walikuwa wanapendana bala, hajakubali hata kuongezewa mke wa pili. Yani hapa huyu mdaku amesema kwamba mke wa kwanza wa Isiaka pale ambapo alipata taarifa kwamba Isiaka yuko tayari kuongeza mke wa pili, inasemekana kwamba huyu mwanamke alikuwa hayupo tayari kabisa, yani alikuwa hakubaliani na kitendo cha kuona kwamba mumewe anaenda kuongeza mke wa pili, na ukizingatia sana mke wa pili ni Queen Darleen. Sasa hapa chini amesema hivi kwa Waislamu, mke mkubwa akikataa mumewe asioe mke wa pili, je, inakubaliwa? Hapa shabiki amesema ni inakubaliwa. Amesema hawazuiliwi jamani, unaambiwa kazi mume ni kutoa taarifa kwamba sasa hivi naoa mke wa pili, lakini mwanamke hana uwezo wa kukataa ile taarifa ya mume wake ambayo amepokea kusema kwamba anaongeza mke wa pili.
Kuna picha mbalimbali ambazo zimepata kusambaa sana Instagram zikianza kumuonesha kwamba yule ndio mke wa zamani wa Isiaka, lakini pia Jay Maodako amepata kuendelea na kusema maneno yafuatayo. Amesema kumbe inasemekana huyu dada tangu aolewe ndani ya mwaka 2016 hajazaa mpaka sasa, maana Isiaka, na ndio maana Isiaka ameamua kuongeza mke wa pili. Hapa inasemekana kwamba mke wa zamani wa Isiaka hajawahi kuzaa na ndio maana huenda hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya Isiaka kufunga ndoa na Queen Darleen. Lakini kuna story ambayo kiukweli kabisa ni tata kidogo, ambayo inasema kwamba mwanzoni kabisa mwaka 2019 tulipata kuona picha mbalimbali zikimuonesha Queen Darleen katika umbile tofauti kabisa, na watu wengi tukasema kwamba Queen Darleen sasa hivi ni mjamzito. Lakini pia kuna picha moja ambayo Queen Darleen aliposti Instagram ikimuonesha kwamba amewekewa drip hospitalini. Basi zile ni taarifa za ugonjwa wa Queen Darleen, lakini hatukupata kufahamu kwamba Queen Darleen alikuwa anaumwa nini. Kuna watu wanasema kwamba mimba ya kwanza ambayo Queen Darleen alipata kupewa ilipata kutoka, hivyo basi hakufanikiwa kuzaa. Lakini this time around inasemekana pia Queen Darleen ni mjamzito kwa mara nyingine tena, na huyo mtoto ni wa Isiaka, wanatarajia kumtoa au kujifungua hivi karibuni. Ni stori nyingi sana ambazo zimepata kuongelewa kuhusiana na hiyo issue, lakini issue ambayo imeleta utata sana, mashabiki wanasema Queen Darleen kwa nini asingesubiri mwanaume wa pekee na sio mwanaume wa kushare kama ilivyo kwa Isiaka. Ni maneno mengi sana ambayo yamepata kuongelewa kama tunavyojua mashabiki wa Instagram. Lakini moja kwa moja, mpenzi mtazamaji wa Hot Chamber TV, utaenda hapo chini na kuachia komenti yako yoyote kuhusiana na Queen Darleen kufunga ndoa na mwanaume wa mtu. Lakini pia utasema ungekuwa nafasi ya yule dada wa kwanza yule ambaye ameletewa mke wa pili, ungejisikiaje ungekuwa ni wewe? Moja kwa moja hapo chini utachia komenti yako, ni nini ambacho unalo kichwani mwako na unamshauri nini Queen Darleen. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake na kusikiliza habari hii mwanzo mpaka mwisho. Uwe na siku njema kabisa. Asante sana.
Touch of Rich Star.